Siku umenikasirisha kama siku ya leo. Hamisi, leo umenifelisha.
Hata mimi hakuna siku umenikwaza kama leo. Kiukweli leo umenikwaza sana na sijapenda.
Mimi nimekukwaza nini sasa?
Unataka kuniambia njia uliyotumia kupata huu utajiri ndio hiyo? Hizi mali ulizonazo, sijui magari, majumba, ndo njia hiyo uliyotumia?
Ndio. Mimi ni mtu wa mama kafara. Na sio mama peke yake, hata baba pia.
Kwa hiyo unataka kuniambia umewaua wazazi wako kwa sababu ya kutaka utajiri?
Swali gani? Ndio maana nakwambia Hamisi, wewe ni mtoto wa kiume. Ukitaka kupata utajiri lazima ujikane.
Hapana. Mimi siwezi kumuua mamangu kwa sababu ya utajiri. Siwezi kumuua mamangu. Mamangu alivyonilea kwa shida, amenisomesha kwa tabu mama. Tunatoka shule mimi na wewe tunatoroka, tunaenda nyumbani tunakula miogo. Mama katupigania mangapi mama ameyafanya kwa ajili yangu. Alafu leo hii nije nimlipe umauti? Siwezi.
Hamisi, sio kila mnayemuona anapita barabarani kule unajua amepata mali kirahisi. Sawa? Watu wanatembea na magari, watu wana majengo, magorofa. Angalia kafara. Kafara. Migodini huko watu hawatembei bila kafara. Mafanikio ni kafara.
Ina maana hakuna njia nyingine ya kunisaidia mpaka nimuue mama yangu tu?
Nisikilize, kuna njia mbadala. Sawa? Kuna mtaalamu mwingine ambaye atajua namna gani atusaidie. Niamini.
Ana mambo hayo lakini.
Hapana.
Hayo ndo maneno sasa. Ukianza kuzungumza hivi hapo tunaweza tukaelewana.
Wewe muoga wewe.
Siwezi kumuua mama yangu.
Tuachane na hiyo. Vipi? Mama yangu.
Ndio.
Kazi nyingi umezifanya kwangu. Na leo nimekuja na ndugu yangu. Ana shida.
Ana shida.
Naomba muangalizie. Na nakuamini sana mama yangu.
Basi sawa vijana wangu, mmefika hapa kwa Nyawile, naamini kila kitu kitakuwa sawa. Sasa niwashirikishe wazee tuweze kuwaita hapa waweze kumwangalia kwa uzuri huyu kijana Hamisi ili tuweze kujua shida yake ni nini. Manake mimi bila wazee siwezi peke yangu kujua matatizo aliyokuwa nayo kijana huyu. Moja kwa moja tuwashirikishe wazee.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum alimwengu.
Wa alaikum salam.
Kijana wangu Hamisi, naona umekuja. Umekuja una shida mwanangu. Umekuja una shida. Na shida yako nimeweza kuiona moja kwa moja. Unatafuta utajiri. Unatafuta utajiri mwanangu. Sawa? Sawa, sawa.
Kwa kuwa umefika hapa, naamini kila kitu kitakwenda sawa. Sawa kijana wangu. Lakini unajua kijana wangu, ili uwe tajiri unatakiwa uwe na roho ngumu. Sawa kijana? Basi sawa, sisi tunakwenda kukuangalia vizuri mpaka nyumbani tunaangalia, na katika familia yako pia tunakwenda kuangalia, na katika mazingira yote unayoishi tunakwenda kuangalia. Alafu baadaye tutampa maelekezo kiti, yetu, atakupa habari kamili. Sawa? Haya haya, na doro musafara. Haya haya, hiya hiya. Haya.
Sawa alaikum.
Wa alaikum salam.
Naam. Kijana wangu, umemleta rafiki yako.
Ndiyo.
Na wazee wameangalia kila mahali na wamegundua kwamba kijana huyu shida yake ni utajiri, anataka mali.
Ndiyo.
Lakini wazee katika angalia yao wamegundua kwamba inatakiwa ipatikane kafara ya damu. Kijana, unaweza kutoa kafara ya damu?
Niko tayari, lakini nilikuwa nina ombi. Nipo tayari, lakini naomba swala la kumuua mama hilo lisiwepo, lakini kwa mengine yote mimi niko tayari.
Aha. Hata wazee pia wameangalia, ilikuwa inatakiwa ipatikane kafara ya damu ya mama yako mzazi. Lakini katika kuwasihi wazee, nimejaribu kuongea nao na kuwarai sana. Wazee wakasema basi anyway si kitu, wakasema kwamba sasa unatakiwa utoe kafara ya damu ya binti yako.
Hapana. Kwa kweli swala la mimi kumuua binti yangu hilo haliwezekani.
Hamisi, wewe sikiliza, acha. Sikilize bwana. Acha mambo ya kishamba bwana. Wewe sasa hivi ni mjanja. Angalia tulikopita, tulimotembea. Mtoto kama mtoto, tazama mwingine na wewe.
Unajua Rashidi, mimi nakuheshimu sana, sawa? Na sipendi tuvunjiane heshima, sawa? Heshima ni kitu cha bure. Yaani mtu anazungumza swala la kumuua binti yangu alafu unashadadia nimuue binti yangu.
Hamisi, nimepoteza muda wangu, sawa?
Sikiliza Rashidi.
Yaani mimi natembea na wewe, nazunguka na wewe kila sehemu. Hivi uangalie muda wangu kweli?
Sawa, siongei na wewe, naomba uniache, sawa? Mama.
Naam.
Samahani, mimi nikuombe kitu kimoja mama yangu. Swala la kumuua binti yangu mimi siwezi. Kiukweli hilo sitaweza. Wala swala la kumuua mama yangu mimi sitaweza. Mimi nilikuwa nategemea labda pengine uniombee kwa hao wazee. Nilitegemea labda wangesema hata nimtoe rafiki yangu ninayempenda kwa dhati au mtu mwingine yoyote. Kwa hilo mimi niko tayari kabisa.
Unasemaje wewe Hamisi? Unasemaje? Hebu rudia tena ulichosema. Ina maana mimi nisingekuwepo hapo ungenitoa mimi, si ndio?
Ah, kumbe kifo kinauma, si ndio? Kwa hiyo unavyoshadadia mimi nimtoe binti yangu, unaona kama raha, si ndio? Unashadadia tu. Unajua mimi nilikuwa najua wewe ni mtu mwenye akili timamu na zinafanya kazi. Kumbe ni mpumbavu na wala huna akili.
Hamisi wewe, mpumbavu wewe.
Niachie huko.
Wewe, sikiza. Wewe. Hamisi. Hamisi. Hivi una akili timamu wewe? Muda wangu ujali.
Nijali muda upi? Muda upi unaotaka ni ujali mimi? Ninakuheshimu sana. Na nilikwambia toka juzi, swala la familia yangu sitaki mazoea. Ukaniambia utanipeleka kwa mtu ambaye atanisaidia. Leo mtu anazungumza swala la kumtoa mtoto wangu alafu unashadadia nimtoe.
Wewe mpuuzi, nisikilize kwa makini, sawa? Acha upumbavu Hamisi, tafuta akili.
Kwa kuwa wewe umezoea kuua, umemuua baba yako, umemuua mama yako, unajua kila mtu anaweza kuua, si ndio? Sasa sikiliza nikwambie. Nikipata sehemu ambayo watanihakikishia na uwezo wa kumtoa rafiki yangu, wallahi na kuapia na kutoa mbwa wewe.
Sikiliza. Kabla hujanitoa mimi, narudia tena, kabla hujafanikisha chochote, Mimi ndio Rashidi.
Ah.
Yes.
Kuanzia leo sitaki urafiki na watu wajinga wajinga wasiokuwa na akili kama wewe.
Hamisi.
Niache nikae na umaskini wangu. Na mama ninakwenda kumweleza kila kitu kuhusu upumbavu wako.
Hapana. Hamisi.
Niache mpumbavu wewe.
Hamisi.
Hamisi, Hamisi, Hamisi.
Hapana mama, mimi siwazi chochote. Leo siko vizuri, ndo maana sijaenda kazini.
Mimi sijakuuliza chochote, nimekuita tu. Haya, niambie unawaza nini?
Mimi siwazi. Kuna mtu namdai hela yangu, ndo niko hapa namfikiria. Tena ngoja nikamuone kama kashaondoka.
Subiri kwanza, uwe makini na huko unakoenda, maana nakuona leo hauko sawa.
Sawa.
Ujue Kadumba, haya maisha nilionayo mimi nimeridhika nayo sana. Mpaka mtu anafikia hatua ya kwenda kuchukua ya cha mtu, ina maana una tamaa.
Nisikilize mdogo wangu, haya maisha yanatofautiana sana. Hivi leo wewe uko hapa unafanya kazi, unaingiza mkono kinywani, lakini kuna wenzako wako ndani ni wasomi, ana vyeti ndani, lakini wanakosa hata nafasi ya kuja hapa kupiga msasa.
Sidhani watakuwa hawajataka tu.
Sio kusema hawajataka. Unakuta mtu ana mama, ana mke, ana watoto, anaacha 2000. Wewe unadhani hiyo 2000 inamsaidia nini?
Ila kweli shehe wangu, unajua katika usawa wa kawaida kuacha shilingi 2000 alafu una familia, una baba na mama, katika hali ya kawaida bwana haikidhi mahitaji.
Nikwambie kitu mdogo wangu, kwenye maisha lazima ujipambanie. Maisha lazima uyapambane mwenyewe, ujipambanie. Usione watajiri wote waliokuwepo hapa mjini, matajiri wote ambao wanamiliki marenji, sijui magorofa, sio kusema kwamba ni matajiri hivi hivi. Wana siri ya maisha yao kwenye utajiri wao.
Unajua Kadumba, sasa hivi waganga wamekuwa ni matapeli. Hakuna mganga ambaye anaweza kusababisha maisha yako yakaenda. Sasa hivi imekuwa wote ni makanjanja, wote. Hakuna mtu anayekupa. Ilikuwa enzi hizo.
Sio kusema waganga hawapo. Waganga wapo wazuri tu, sema wewe ndio hujapata. Lakini naomba niondoke, maana kuna mtu alikuwa tukutana hapa kwako, lakini naona hajafika. Niambie ndugu yangu.
Samahani blaza, nimekusimamisha hapa, ninahitaji msaada wako. Kiukweli kile ulichokuwa ukikizungumza pale kimi kimeniingia sana. Kaka, mimi nina matatizo sana. Yaani kiufupi nina shida. Unavyoniona hapa maisha yangu kaka ndio haya. Nafanya kazi pale kuanzia asubuhi mpaka jioni. Lakini hapa unavyoniona sina hata shilingi 100 ya kupeleka nyumbani kaka. Nisaidie.
Tatizo lenu nyie vijana, mmekuwa mnadharau vitu, yaani mnadharau tu. Lakini kwa sababu kuna sehemu naenda, utanitafuta kwa muda wako.
Unanisikia lakini?
Ndio bwana.
Utanitafuta kwa muda wako. Yaani nikuhakikishie sehemu nitakayokupeleka hutakuja kunisahau.
Sawa kaka, nitashukuru sana kwa msaada wako. Naomba unisaidie please.
Nishakwambia utanitafuta.
Sawa.
Karibuni.
Asante mzee Kaswagira.
Niko hapa kwa sababu ya kuwasikiliza.
Asante. Nimekuja, nimemleta huyu bwana mdogo. Bwana mdogo ana shida kama ile ile ya kwangu.
Ndio.
Anahitaji asaidiwe, na hili swala najua liko ndani ya uwezo wako. Sina shaka na hilo.
Hakuna shida, hapa mmefika.
Asante.
Na babako Bilali yupo. Akitaka kujua kazi hapa, amuulize babako Bilali.
Ni kweli mpaka saa hizi marafiki zangu wengine wananiita Bilali.
Hakuna asiyemjua Mzee Bilali, kila mtu anamjua. Lakini ni kupitia hivi vitu.
Mzee, unajua pamoja na kumsaidia, lakini kazi zake nimekuwa ni nazifanya kwa ukaribu na zangu zinaenda. Yaani tuko vizuri. Tunashukuru kweli mzee Kaswagi.
Sawa. Karibu kijana.
Asante.
Unaitwa nani?
Hamisi.
Hamisi. Safi, safi. Karibu, umefika.
Ni kweli mtaalamu, nilikuwa naomba unisaidie. Kiukweli nimehangaika sana, nimezunguka sana, maisha yangu ni magumu. Ninahitaji msaada wako, lakini nilikuwa ninaomba tu sharti la kuua lisiwepo. Lakini kwa masharti mengine yote nipo tayari.
Umemsikia rafiki yako?
Namsikia anapanga mwenyewe.
Mimi tu nikutoa wasiwasi. Hapa hakuna kuua baba, mama, mtoto. Wala hatutoi kafara shangazi wala mjomba. Hapa unaenda. Ukifanikiwa unarudi. Usiporudi ndio utajuta sasa. Utawaza kuua, utawaza kufanya nini? Sawa? Nachokuhakikishia hapa, hatutoi kafara ya aina yoyote ile. Kikubwa uwe na imani. Hakuna kitu unaweza kufanya bila imani. Nimekuona hapa umezunguka sana. Umezunguka sana. Hapa umefika. Hapa umefika. Kikubwa ni imani. Sawa?
Sawa, nimekuelewa, lakini labda nilikuwa naomba tukufahamu kitu kimoja. Labda ni masharti gani ambayo nitapewa au labda ni sharti lipi?
Sawa. Nenda. Utarudi jioni. Sharti sio kubwa. Ni sharti la kawaida. Nadhani ukirudi jioni nitakuwa nimeshaweka mambo yangu sawa.
Sawa.
Jioni utamrudisha.
Ameshapafahamu, atarudi mwenyewe.
Utapakumbuka?
Ndio.
Unaweza kuja?
Nitapakumbuka.
Hamisi.
Naam.
Kama nilivyokuambia, kila kitu kiko tayari. Kila kitu
kiko tayari.
Shida yangu kubwa hapa ndio huwa pana washinda wengi sana. Kwenye sharti pana washinda wengi sana. Sharti langu la kwanza, hakikisha usitembee na mke wa mtu. Hakikisha usitembee
na mke wa mtu.
Sharti langu la pili, unapoanza kuiona mafanikio, kumbuka kurudi hapa.
Sawa.
Ukitoka hapa wewe ni tajiri. Uyakumbuke sana.
Hakikisha saa 6 usiku ndio unaivaa hiyo pete. Asikuone mtu yoyote. Utaivaa, utanuia mambo yako. Asikuone mtu yoyote, nuia mambo yako. Kisha unaivaa.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini pia nikushukuru sana kwa kunisaidia. Nikuahidi kitu kimoja, kuwa nikifanikiwa tu utaniona hapa. Yaani sijui hata nisemeje, lakini ninashukuru kwa hilo. Amini mimi nitarudi.
Unaweza ukaenda, ila